So moja kati ya kitu ambacho inabidi ukijue kwamba ni ngumu sana kumshuhudia Feisal akitua ndani ya kikosi cha Simba, na ugumu huu unatokana na Young Africans. Naamini hiki ninachokizungumza kinaweza kisieleweke kwa haraka haraka. Kupitia msemaji wa kikosi cha Azam FC Zaka Zakazi ameweka wazi jinsi ilivyo ngumu kwa wao kuweza kukamilisha dili la Feisal kwenda Simba, kwa sababu anasema kwenye mkataba wa Yanga pamoja na Azam FC, Azam walivunja mkataba wa Feitoto, si kama alimnunua, walililipa tu ile milioni 200 point something, lakini kwenye mkataba ambao Yanga na Azam waliingia ni kwamba iwapo Azam atamuuza Feitoto kwenda Simba, manake ni kwamba Yanga inabidi apate bilioni 1 kwenye mauzo hayo, bilioni 1 kwenye mauzo hayo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ili Azam aweze kutengeneza faida katika mauzo ya Feitoto inabidi hamnunue Simba amnunue Feitoto kwa zaidi ya bilioni 1. Yaani kuwepo na bilioni 1 kwanza ya Young Africans, au amnunue kwa hiyo hela, lakini Azam watafute wanapojua wao waipate ile bilioni 1 and then wampe Young Africans. Zaka Zakazi anasema iko ni kitu ambacho hakiwezekani kwenye timu yao. So wanachokifanya ni nini? Wanachokifanya ni kumshawishi mchezaji aongeze mkataba mpya. Lakini pili, kama si kuongeza mkataba ni kumwacha mkataba wako umalizike kabisa, ili wasije wakaingia kwenye hiyo hasara. So ukimwacha amalize mkataba kabisa, maana yake automatic mkataba wa Azam pamoja na Azam na Yanga utakuwa umekufa automatic, kwa sababu ule mkataba wa mauziano wa awali utakuwa umeisha na Azam sasa watakuwa huru kufanya biashara yao. Hapo wanaweza wakamuuza kwenda ndani ya kikosi cha Simba. But this time around hawezi kufanya hivyo. Na labda itokee Simba wao ndo watoe fedha nyingi kuwaendea Azam FC and then Azam FC waruhusu mchezaji aondoke. So Zaka Zakazi yeye mwenyewe ameweka wazi ugumu ambao upo kwenye kuruhusu mchezaji Feitoto aondoke ndani ya kikosi hicho, kwa sababu ni ngumu na inabidi wawalipe Young Africans fedha nyingi, na Zaka Zakazi anasema iko ni kitu ambacho hakiwezekani. So nikwambie tu msikilizaji wangu na mfuatiliaji wangu wa Kanyasi Digital, usidanganyike tena na hizi taarifa. Hakuna sehemu yoyote ambapo Feisal ataweza kwenda mpaka amalize msimu ndani ya kikosi cha Azam FC. Hakuna sajili itakayofanyika, labda kama anaenda kwenye timu nyingine, lakini sio Simba Sports Club, kwa sababu ya iko kipengele ambacho kipo kwenye mkataba. Ni hayo tu kwa sasa ambayo nimekuandalia. Asante, ni bye bye.